KTN Leo na Ali Manzu.
Na mtazamaji, jioni njema ya mkesha huu wa sikukuu ya Krismasi ambayo inayotarajiwa hapo kesho tarehe 25, ikiwa leo ni jioni ya tarehe 24 mwezi wa Disemba 2015. Popote ulipo, tunatumai kwamba umzima na buheri wa afya. Hizi ni taarifa za KTN Leo. Tuanze na vidokezo.
Kusema kweli, saa hii kusafiri.
Inakuja inapita ile ingine, ingine inarudi nyuma. Finally mimi hata sijajua vile kumeenda. Mimi nimejikuta tu chini na mtoto wangu nimemshika hivi.
Matatizo ya usafiri katika msimu wa Krismasi, huku ajali zikitokea katika sehemu mbalimbali nchini. Jamii ya Wamasai yaibua hoja nzito ya kuwaelimisha vijana wa kiume waliotengwa kwa siku nyingi na wadau wa elimu. Jamii ya Waturkana nayo wakutana na wenzao kutoka nchi za Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia ili kusherehekea utamaduni wao. Na michezoni kutakuwa na mashindano ya ndondi sikukuu ya Krismasi hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Inspekta mkuu wa polisi nchini Joseph Boinnet amewataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi na hata kuwasaidia maafisa wa usalama katika vita dhidi ya ugaidi. Akizungumza baada ya ziara katika vituo mbalimbali vya polisi hapa jijini Nairobi, Boinnet alisema kuwa usalama utaendelea kudumishwa wakati wa msimu wa Krismasi na hata mwaka mpya. Mwanahabari Hussein Mohamed aliandamana na msafara wake na hii hapa taarifa yake.
Shambulizi la hivi majuzi katika mji wa Mandera ilidhihirisha umoja wa Wakenya hususan katika vita dhidi ya ugaidi. Na huku operesheni za maafisa wa polisi zikinoga, sasa Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet anasema kundi la Al-Shabaab limejigawanya mara mbili.
It is indeed true that following pressure from AMISOM inside Somalia and the difficulty in infiltrating our country, so they feel boxed in the middle. And having been boxed in the middle, they split. And because also of their own ideological differences, there are those who think ISIS is good, others think Al-Qaeda is good, others follow Somali politics on clan lines.
Kundi linalounga mkono ISIS lipo katika eneo la Mandera, huku wale wengine wanaounga mkono Al-Qaeda liko kusini mwa kaunti ya Kenya katika misitu ya Boni. Aidha, alisema kuwa kuna zaidi ya wapiganaji 100 katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
The result of being split, particularly those ones along ideological lines or religious lines, so to speak, are very keen to promote that competition by proving a point. And they plan to prove a point by staging attacks. That we know. That makes us in real and present danger of being hit by those murderous elements in their bid to prove a point. And that's why it is absolutely important that we do not drop our guard. We remain watchful and vigilant at all times.
Fauka ya hayo yote, Inspekta mkuu alikariri kuwa usalama umedumishwa kiasi cha haja katika msimu wa Krismasi. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Huku shamra shamra za Krismasi zikizidi kunoga, mtazamaji, maeneo mengi ya katikati mwa jiji la Nairobi yamesalia mahame, huku maduka yakifungwa tayari kuanza msimu wa sikukuu. Lakini kwenye vituo vya usafiri wa umma, kwa mfano Machakos Country Bus na Tirum hapa jijini Nairobi, wasafiri walikwama kwa muda mapema hii leo, huku nauli ikiongezwa maradufu. Hata hivyo, wameelezea azma yao ya kufika mashambani kama ilivyo desturi licha ya changamoto za usafiri. Mwanahabari Mark Namaswa alitembelea vituo hivyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jiji la Nairobi kwa kawaida huwa na shughuli nyingi, na ifikapo msimu wa Krismasi kilele kipya hufikiwa.
Kwenye kituo cha Machakos Country Bus, abiria kuelekea maeneo ya Ukambani na magharibi mwa Kenya wamewasili. Wengine suti zao wamezipiga pasi sawa sawa. Je, kuna nini?
Nilikuwa nimetoka Mombasa jana kuelekea kwetu kule Kisumu. Lakini kusema kweli saa hii kusafiri si mchezo, maana najua kuna changamoto zingine ambazo na huwezi ukatatua kwa sasa.
Changamoto za usafiri msimu huu si haba, kama anavyoeleza mama huyu.
Ile gari nilikuwa nimekata si hiyo, tumepewa gari ingine. Sasa hiyo tumefika hapa tena wamebadilisha kwa gari ingine, wametuacha hapa.
Kwenye eneo la kupakia matatu la Tirum, hali ilikuwa ile ile, misongamano na nauli kuongezwa maradufu.
Bei ni kali siku hizi, imetoka 500 mpaka 1200.
Aidha, tulitaka kujua ni upi msukumo wao wa kusafiri msimu huu, wakifahamu fika kwamba kutakuwa na ukosefu wa magari na misongamano.
Christmas kwetu kuna kuanga na sherehe kubwa. Sasa inanibidi niende tuungane na wenzangu.
Ukipata kazi wakati kama huu, kama Disemba na hii, lazima uende huko nyumbani pia wasalimie wazazi wako, mkae naye pamoja, msherehekee pamoja, ndio wao pia wasikie raha, wajue kumbe kweli hivi vijana wetu wanatukumbuka saa zingine.
Safari ya Mombasa hadi Kisumu iliyogharimu shilingi 1500 awali ikapanda hadi 2500. Madereva walikuwa na majibu.
Nauli imepanda kidogo, leo hiyo watu hawajasafiri sana, lakini kanjua wanafunga huko barabara, tuendi, wanalipisha pesa mingi, tutafanya namna gani?
Saa hizi ni kama 2000 na inakuwa shilingi 700, 800. Juu ya watu usafiri ni wengi sana na gari zimekosa.
Wasafiri wengine wakaonekana wakibeba mizigo kama masanduku, magodoro, vitanda na hata milango mithili ya kuhama, na wana sababu zao.
Pana siku ama naama hapo tu kuna nguo zangu na mzigo zingine pia napeleka huko nyumbani, ambayo naweza kuwapatia wazazi wangu na wale familia ambao wako huko.
Bila shaka Wakenya wanapenda likizo na changamoto za kusafiri au hata amri za Magufuli haziwezi kutia kikomo desturi ya kuelekea mashambani kila mwisho wa mwaka. Mark Namaswa, KTN Leo.
Kwingineko, mtazamaji, zaidi ya abiria 100 walinusurika kifo kupitia tundu la sindano baada ya mabasi mawili ya kampuni moja kupindukia karibu na chuo kikuu cha Kenyatta, barabara kuu ya Thika. Ajali hiyo ilitokea baada ya kudaiwa madereva wake walikuwa wakishindana. Mwanahabari Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Dereva huyu na mwenzake wote wa mabasi ya kampuni ya Kenya Mpya wanaripotiwa kufukuzana tangu Nairobi jijini wakielekea mjini Thika. Kasi yao nusura iangamize roho za watu 100.
Ilikuwa spidi, ni kama walikuwa na rush, sijui walikuwa na rush kwenda wapi. Walikuwa wanakimbizana actually. Juu mimi sikuwa na story actually, nilikuwa na my earphones on, nilikuwa nasikiza ngoma tu pole pole, lakini hivyo ndivyo imekuwa.
Ajali hii imetokea siku moja tu baada ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA Francis Meja kuongoza msako wa ghafla wa vidhibiti mwendo gushi pamoja na vile vilivyochokorwa na kuharibiwa katika barabara kuu ya Thika. Barabara ya Thika Nairobi imetajwa miongoni mwa maeneo hatari kwa ajali za barabarani, lakini onyo na tahadhari ya NTSA inaonekana kuangukia sikio la kufa.
Hii ikipita hii ingine bado inaachwa nyuma. Inakuja inapita ile ingine, ingine inarudi nyuma. Finally mimi hata sijajua vile kumeenda. Mimi nimejikuta tu chini na mtoto wangu nimemshika hivi.
Ningeomba sana sisi madereva kwamba wakati tunaposafiri tuache mambo ya mbio.
Mabasi ya Kenya Mpya yameshutumiwa kwa kuendeshwa kwa kasi mno licha ya wakazi wa mji wa Thika kuyaenzi mno kuliko magari mengine, labda kwa sababu ya kutoza nauli ya chini ya shilingi 50 tofauti na magari mengine yatozayo 120. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya Ruiru ya wilaya wakatibiwa na kuruhusiwa kwenda makwao, wote wakimshukuru Maulana kwa kuwaepusha maafa saa chache tu kabla ya mkesha wa Krismasi. Lofty Matambo, KTN News, Nairobi.
Kwingineko mtazamaji, huku jitihada zikielekezwa kwa mtoto wa kike katika kumhakikishia anakwepa zile dhuluma za ukeketaji na hata ndoa za mapema katika baadhi ya jamii hapa nchini Kenya, mtoto wa kiume anaendelea kufifia na kuendelea kutengwa na jamii katika kupata elimu na hatimaye kuwa na maisha mazuri siku za usoni. Ni hali ambayo inamkandamiza kupokea haki hii, huku wengine wakidaiwa kusalia majumbani kutokamana na ulemavu. Taarifa ifuatayo mtazamaji inamwangazia mtoto wa kiume katika jamii ya Wamasai na namna alivyotengwa na kuishilizia kuwa Wamorani. Kampeni kadhaa zimefanywa kumstiri na kumtetea mtoto wa kike kutokana na dhuluma ya ukeketaji katika jamii mbalimbali nchini. Dhumuni kuu la kampeni hizo ni kumhakikishia mtoto wa kike hakatizwi safari yake ya kuwafikia ndoto yake maishani na kupelekea kupokea elimu na kumtenga na ndoa za mapema au hata mimba za watoto wadogo.
Tuna ushuhuda kupitia wazazi wao, tuna shuhuda kupitia shule ya kwamba wengi wamehitimu na wamemaliza shule zao salama bila kuolewa mapema na hata wala kupata mimba na kuacha shule.
Lakini huku juhudi hizo zikionekana kuzaa matunda katika jamii za Kenya zinazoendeleza tamaduni zilizopitwa na wakati za ukeketaji, mtoto wa kiume anaendelea kutengwa. Mfano, katika jamii ya Wamasai, mtoto mdogo wa kiume hahudhurii shuleni na kumpelekea kusalia kuchunga mifugo.
Vijana wadogo wengi wako mashuleni pia, na tumeweza hata kuna wengi tuko nao tumeweza kumwaweka kwa mashule, na pia tuna kampeni kuhusu hao vijana kwa sababu hiyo mambo ya vijana iko nyuma sana, na tena wengi wenye wako nyuma kwanza kwa disable, kama disable tuko nao wengi sana, kama 80% watoto wa disable wako nyumbani, na pia wengi sana wanateseka.
Licha ya mwanaharakati huyu wa haki za watoto kuzishukuru juhudi za mashirika ya serikali na hata ya kijamii kupiga vita ukeketaji, anasema ni wakati ya badili mbinu zao na kumshirikisha mtoto wa kiume kwani ametengwa na jamii.
Ukienda kwa mavijiji, ukienda huku machungani, ni vijana tuko huko tudogo tunachunga na hawana morali ya masomo kabisa, kwa sababu wanajua tu msichana ndiye anatetewa. Lakini sasa wakati huu tunataka kuomba kama hii organization zinahusika na hii mambo ya wasichana, hii organization zetu tuingie pamoja na tuweze kusaidia pia watoto vijana.
Kutokana na harakati za kumsaidia mtoto wa kike kupitia serikali na mashirika ya kijamii katika sehemu za Umasaini, zimepelekea 50% ya watoto wa kike kuweza kupata masomo, lakini kwa mtoto wa kiume amesaliwa kutengwa na kumnyima haki ya elimu ili kutengeneza maisha ya baadaye. Ali Manzu, KTN News. Na mtazamaji, tukitoka katika kaunti ya Kajiado tufululize hadi katika kaunti ya Turkana ambako ilikuwa ni furaha na nderemo wakati maelfu ya watu kutoka jamii ya Ateker walipoungana kusherehekea na kumkumbuka mama yao Nayeshe katika eneo la Morua Nayeshe, sehemu ya Letea, kaunti ya Turkana. Jamii za Wateso na Karamoja kutoka Uganda, Toposa kutoka Sudan ya Kusini na Nyangatom kutoka Ethiopia waliungana na wenzao wa Turkana ili kumkumbuka mama huyo. Joan Leting na taarifa zaidi kutoka Turkana.
Sherehe hiyo yenye maudhui Ayei na Uipotunikan katika kabila la Kiturkana ina maana ya kuwakaribisha watu wa jamii hiyo pamoja kwa imani kuwa walitoka kwa mama mmoja na wanahitajika kuendeleza mila na tamaduni miongoni mwao. Romano Longoli, mzee wa jamii ya Karamoja kutoka eneo la Kotido, Uganda, alitueleza kuwa Waturkana wanaaminika kutoka kwa mama Nayeshe aliyetoka katika jamii ya Jie huko Uganda.
Nayeshe is a lady believed to have come from Kotido, from the GA. She is believed to have been a naughty girl when she was young. One time she was beaten and she disappeared.
Ameongeza kuwa wakati mmoja fahali wawili weupe wa mzee mmoja wa jamii ya Jie walipotea na wakafika Kenya kutafuta maji.
The young men who were following their bulls were surprised to meet their girl, their sister, who was said, who had been forgotten altogether because they thought She was dead.
Nayeche akawahimiza vijana hao warudi nyumbani na kuwaleta wenzao na wanyama wao hadi mahali alipokuwa anaishi, kwa sababu eneo hilo lilikuwa na nyasi za kutosha. Vijana hao walirudi Uganda na kuwaleta watu wao hadi eneo la Morwana Yeche. Waliishi hapo na hawakurudi tena Uganda.
And we have come here because this Atana Yeche liked peace. We want to stand with that peace and make sure it does not take us back again to the conflict period.
Mbunge wa Turkana Kaskazini Christopher Nakuleu amewataka wana Ateker kutomwabudu Nayeche kana kwamba ni Mungu, bali waelewe kuwa Nayeche ni shujaa tu, bali si Mungu.
Tuweke Mungu mbele. Haya mambo mengine ya Morwana Yeche iwe ni cultural practices.
Sherehe hii inayofanywa kila mwaka katika eneo la Kotido, Uganda, Morwana Yeche Turkana, inanuia kuwaleta pamoja jamii ya Ateker kutoka Sudan Kusini, Ethiopia, Uganda na Kenya. Katika eneo la Morwana Yeche, kaunti ya Turkana, jina langu ni Joan Leting.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Wafungwa katika gereza la Eldoret kaunti ya Uasin Gishu walipata fursa ya kipekee kujumuika na gavana wao Jackson Mandago. Gavana Mandago alilitembelea gereza hilo ili kutathmini hali yake na kupata fursa ya kusherehekea na wafungwa hao. Na mwanamke mwenye umri wa makamo amepoteza maisha baada ya kugongwa na basi la abiria katika eneo la Kinungi jioni hii, hii ikiwa iko katika sehemu ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Taarifa hiyo na nyinginezo ni kwenye mkusanyiko wa habari za kaunti.
Mwanamke huyo anadaiwa kuvuka barabara alipogongwa na basi hilo lililokuwa likielekea magharibi mwa Kenya kutoka Nairobi. Kufuatia ajali hiyo, watu wameonywa kuangalifu zaidi, hasa msimu huu wa sherehe ambapo wengi wanasafiri kwa maandalizi ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Ajali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari.
Magari ni mingi, na wakati wanavuka barabara waendelee kuzingatia zile sheria za pedestrian za kuvuka barabara, za kuangalia kulia, kushoto na kulia, na kuhakikisha hakuna gari, alafu anavuka bila kukimbia.
Kwingineko, wafungwa katika gereza la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, walipata fursa ya kipekee kujumuika na gavana wao Jackson Mandago. Wafungwa hao walishiriki katika burudani kabla ya kutunukiwa vyakula kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Wakati huo, Mandago alitoa wito kwa serikali kuu kuimarisha hali ya magereza nchini. Pia ameitaka idara husika kuachilia fedha zilizotengewa ustawishaji wa magereza ili kuhakikisha kuwa wafungwa wanapata marekebisho kwa njia ifaayo. Na serikali ya kaunti ya Nakuru imezindua huduma za ujumbe mfupi kuwahudumia wakazi msimu huu wa sherehe. Mpango huo umezinduliwa ili kusaidia katika kuripoti visa vya uhalifu ili kuimarisha usalama katika kaunti hiyo. Kamishna wa Nakuru Joshua Nkanatha amesema mfumo huo utaimarisha ushirikiano baina ya wakazi na maafisa wa usalama. Tukisalia katika kaunti hiyo, jamaa mmoja aliyetuhumiwa kwa kuwaua kwa panga babu na nyanyake katika kijiji cha Katonyu huko Subukia amefikishwa mahakamani. Moses Kamau alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Nyakundi Maroro kwa tuhuma za mauaji. Inadaiwa kuwa jamaa huyo anatumia sana madawa ya kulevya na huenda tukio hilo ni madhara ya dawa hizo. Mshukiwa alikamatwa hapo jana baada ya kudaiwa kutekeleza tukio hilo kabla ya kutoweka. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 30 mwezi huu. Jeff Kirui, KTN Leo.
Na mtazamaji, karibu kwenye meza ya michezo hii leo. Tuarifiwa kwamba wapenzi wa masumbwi ama ukipenda ndondi hapa nchini watapata fursa ya kushabikia pigano la mwisho la ndondi mwaka huu kwenye sherehe za sikukuu ya Krismasi, yani hapo kesho. Bingwa wa uzani wa juu humu nchini Morris Okolo atachuana na Benki Mwakabela kutoka Tanzania, huku Fatma Zarika wa Kenya pia naye akimenyana na Mtanzania Hamisa Kasim. Mashindano hayo yataandaliwa hapa jijini hapo kesho.
Huku msimu wa ndondi ukielekea kukamilika mwaka huu nchini, washikadau kwenye mchezo huu wameandaa pigano la mwisho la mwaka ambalo litajumuisha mabondia wa kutajika nchini na pia kutoka nchi za Afrika Mashariki kwa ajili ya kupamba msimu wa Krismasi. Huku mchezo wa ndondi ukishuhudia mashindano 10 pekee mwaka huu, waandalizi wa pigano hilo wanahisi kwamba pigano wanaloandaa litakuwa kubwa la kukamilisha mwaka licha ya kutokuwa na taji linalopiganiwa.
Intention yetu, na tunasema tena na tena, ni kuinua hii boxing hapa Kenya. Hiyo ndio kitu muhimu kabisa, hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya na hatuta give up hata dakika moja.
All the boxers are well prepared, so we expect more fans to come to the event.
Katika kitengo cha uzani wa juu, bingwa humu nchini Morris Okolo atachuana na Benki Mwakabela kutoka Tanzania. Huku Morris akiwa na rekodi bora kwa kuchuana na wapinzani wake kutoka Tanzania, mpinzani wake Benki ambaye ameshinda mechi 16 kwa 19 alizoshiriki, anaamini kwamba atambwaga bingwa huyu wa Kenya.
Hili pigano langu la heavyweight mimi naona niko fresh wala sina hofu yoyote. Mimi naomba tu mashabiki mje kwa wingi, muangalie ninavyomdondosha mtu wenu wa hapa nyumbani nikiwakilisha Tanzania. Zube sawa, atanimaliza mapema, ila na yeye ajiangalie, akimaliza raundi ya tatu basi ashukuru Mungu.
Kwa kweli nyinyi mnajua Tanzania ni watu wa mdomo. Ikuja ni matendo, ni wa Kenya. Sawa? So watu wakuja waone, si kama kawaida mnatujua, si tunasema na tunatenda. I believe in myself, no one believes in me. So mimi na urge my fellow Kenyans wa come out in their large numbers. Wakuja wani support. Nifundishe Mtanzania how to box.
Katika kitengo cha kinadada kwenye uzani wa unyoya, bondia wa kutajika Fatuma Zarika wa Kenya ambaye alikuwa akifanya mazoezi yake nchini Marekani atakuwa akichuana na Hamisa Kasim. Zarika atakuwa akitumia mechi hiyo kama maandalizi kabla ya kurudi Marekani.
Wakenya watatarajia ni ushindi, hakuna kitu ingine. Na kuwaomba wakuje kwa wingi at least waweze kutusupport juu tunarudi tena kwa boxing. Boxing ilikuwa imefifia na saa hizi tena kama tumepata watu wenyewe ambapo wanatusupport pia na sisi tunashukuru.
I don't know, kwa sababu mchezo ni matokeo, siwezi nikasema naangusha au naanguka. Yote ni makubaliano.
Mashindano hayo yataandaliwa siku ya Krismasi jijini Nairobi kuanzia saa 10 alasiri. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa basi ndio tunatamatisha taarifa za KTN leo, lakini baadaye kidogo kwenye KTN News tutakuwa na mahojiano yetu. Kumbuka tuko kwenye ule msimu wa pilka pilka za usafiri na sherehe za sikukuu hii ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Hivyo basi kumekuwa na ama tumenakili kwamba tumeweza kupata ajali za hapa na pale leo peke yake. Tuko na msimamizi katika halmashauri inayoangazia masuala ya usalama barabarani ambaye ni mkurugenzi mkuu Francis Meja. Tuko naye tayari studio, tutaanza mahojiano yetu kwenye muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, kufikia hapa kwenye taarifa za KTN leo hatuna la ziada. Tukutane tena hapo kesho, lakini kwa mahojiano yanakuja hivi sasa hivi. Usiende mbali.